Cheza kila timu tuliyokutana nayo ilikuwa katika hali mbaya sana. Kwa hiyo tunajua situation ambayo tunaenda kukutana nayo na tunajua kabisa siku zote Simba na Prison hakunaga mechi rahisi, na hasa Prison wakiwa wako nyumbani. Maandalizi yetu kwa kweli yameendelea vizuri baada ya kumaliza game yetu ya mwisho nyumbani ambayo tulicheza dhidi ya Mtibwa. Kwa hiyo maandalizi yetu kiukweli yako vizuri kabisa na tunajua kabisa tunaenda kukutana na ugumu katika uwanja wa Sokoine dhidi ya Prison, lakini yote kwa yote tumejiandaa pamoja na ugumu tuweze kupata matokeo katika game hii.
Mabibi na mabwana, hili ni tangazo la mwisho. Tangazo la mwisho, watu wote waliosalia wanaelekea Arusha kupitia Zanzibar na shirika la ndege la Tanzania, ndege namba C136.
Kuna nyota hawajaonekana, Sadio Kanouté, Sakho, Aishi Manula, pengine kwenye mpango wa kutumika au tatizo lilikuwa nini?
Kweli Aishi Manula ana matatizo ya kifamilia.
Tafadhali elekea hivi sasa kupitia mlango nambari 7.
Sakho kama uliangalia game iliyopita alipata kidogo injury ya bega, kwa hiyo nafikiri hali yake haijakuwa sawa.
Ladies and gentlemen, this is the final boarding call calling on passengers joining Air Tanzania flight TC136 to Arusha via Zanzibar.
Sadio Kanouté ana matatizo ya pasipoti, kwa hiyo nafikiri alisafiri kwenda nyumbani kuweza kukamilisha ili aweze kuwahi kurudi kwenye pre-season.
Please proceed to boarding out through gate number 5.
Kiukweli tumesafiri bila wachezaji hao, lakini tumeongezeka mwingine kama Captain Boko karudi, Jonas Mkude tunaye.
Sorry, gate number 7.
Kwa hiyo nafikiri tuna wachezaji ambao kuweza kwenda kupambana kuweza kupata matokeo.
Muda uliosalia si wa kutosha sana kwa sababu mnasafiri leo, mechi ni kesho. Unadhani mmejiandaa sawasawa kuwavaa Prison ambao wanataka matokeo?
Nafikiri muda unatosha. Ni kweli tulipasa kuondoka jana, lakini ukiangalia kwamba kuna game leo Mbeya, kwa hiyo tuliangalia kwamba hata tukienda tutakosa sehemu ya kufanyia mazoezi. Kwa hiyo tuliona bora tumalize kabisa tufanye mazoezi ya asubuhi leo na kuweza kusafiri. Mimi nafikiri haiwezi kututatiza kuweza kupata matokeo katika game ya kesho.
Hali ya hewa utofauti, Mbeya baridi sana msimu huu, Dar es Salaam kidogo walau joto, hii haiwezi kuathiri.
Tunajua na hata ungeenda siku moja huwezi kunani. Tunajua hali ya Mbeya iko vipi. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kujipanga kuhakikisha tunapata matokeo kutokana na hali yote tutakutana nayo.
Unadhani kuna pressure kwenye mchezo huu baina ya nyie na Prison ambao wanataka matokeo hasa?
Nafikiri Simba haina mechi ambayo haina pressure. Simba hata tukicheza friend match tuna pressure kwa sababu Simba kila siku anataka ipate matokeo, kwa hiyo tuna mechi ya kirafiki. Prison wanatakiwa watoke chini waende juu. Nafikiri ni mechi nzuri, tunahitaji matokeo ili tumalize katika njia ambayo iko ni nzuri kabisa.